Tunakwenda kumpeleka aombe control number aweze kulipia online kwenye makampuni yale makubwa. Isipokuwa private, kwa maana wazungu wenyewe wale wanaojiendesha, tunamkatia hapa receipt. Kwa halmashauri ya wilaya Ngorongoro sisi tunachaji shilingi 31,500, ukijumlisha na hela ya gari inakuwa shilingi 33,500. Kwa makampuni mengine ni rahisi kumwambia aende, kwa sababu yale makampuni sio rahisi watoroke, kwa sababu ukishamchukua hapo utaenda naye network, utapiga simu ofisini, tutaomba control number, then atatuma yeye kwake Arusha, alafu atalipa. Changamoto ya ma private ni kwamba unakuta mgeni ametoka boda ya Namanga amekuja huku, kwa hiyo hajafanya booking mahali popote, kwa hiyo anajiendesha tu, amekuja mwenyewe, hajui kama huku kuna charging zozote zile. Kwa hiyo tunaepuka kwamba tusije tukampa control number akatoroka au akapitiliza akaenda Kenya tena pasipo kulipia, kwa maana hiyo tunaona kama tutapoteza mapato.
Kuja mimi sikuhesabu magari ile niangalie ile fedha. Siku nilikuja mimi nikashinda hapa, tulikusanya milioni 4, lakini jana yake na nyuma yake ilikuwa chini ya shilingi laki ilikuwa 800,000 900,000, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa chini ya milioni. Lakini mimi nilipokaa hapa nilikusanya milioni 4 kwa siku hiyo moja. Sasa na hata tukio la kiwango kikubwa cha fedha hizo sikukiona tena kwa siku kadhaa nyuma yake. Kwa nikasema haiwezekani likawa tukio la bahati mbaya tu la leo kufikia kiwango hiki, haiwezekani, lazima kuna shida fulani hapa. Sasa na shida hii inawezekana sio hapa tu, inawezekana ni shida ambayo pia inakaa mtandao mpaka ofisini kwangu, kwa sababu baadaye nilipokuja kuchunguza chunguza ilionekana kama kuna namna fulani ambazo wana kutumia control number zinatoka kule alafu wanapewa hawa. Sasa huenda hapo katikati kuna mawasiliano fulani. Kwa hiyo moja ya hatua niliyochukua, nilizuia kupata control number kupitia mtu, nikataka mawasiliano yote yafanyike kupitia email.
Ni kuhusu hiyo mianya ambayo umeielezea na mkurugenzi ameieleza, tulianza kuihisi sana, na hasa sisi kwenye kamati ya usalama tulikuwa na hayo maangalizo, ndio tukawaambia mkurugenzi, nenda kaangalia kwenye lile geti. Na tuliangalia hilo baada ya kushuka mapato, kwa sababu ukilinganisha mapato kwa miaka unaona kuna miaka mapato yanakuwa makubwa, miaka mingine yanakuwa madogo, na mwaka huu mwelekeo ulikuwa sio mzuri kufikia Disemba. Ndio maana tukasema hebu kaangalie kama msimu wa utalii high season imepita, lakini mapato yake kwa kiwango hiki, hebu kaangalie kwenye mageti yote ambayo yanakusanya mapato na vyanzo vingine. Kwa hiyo alichokieleza mkurugenzi nafikiri ilikuwa ni utekelezaji wa hayo maagizo, lakini mwisho wa siku kama wanavyosema wameyafidi kwa madiwani ambao kimsingi wanapaswa kuangalia vizuri. Sisi kazi yetu ni kusimamia.
Sababu inaenda halmashauri yetu ambayo ni kapu kubwa la kugawa mapato, kugawana kile kinachopatikana kile kete, kweli kuna changamoto kutokana na kuwepo na halmashauri zote tatu hapa. Haifurahishi sana kwa sababu hatujui kuna nini ambacho inafanya halmashauri tatu kukusanya kwenye eneo moja, wakati vivutio vinavyofuata viko eneo la Lake Natron kwa maana ya Ngarasero na kuelekea kwingineko. Lakini pia hili la kushika pesa mikononi, hata kule mwanzo ilikuwa kuna tatizo kubwa. Kama anavyosema mkurugenzi, tumejaribu kusema online ina matunda mazuri zaidi kuliko kupokea pesa mikononi, kwa sababu ina ushawishi mkubwa na watu wanaweza pia wakafanya makubaliano fulani kuhusiana na wageni wanaotembeza pesa mikononi.
Ziko taarifa za uhakika kwamba hapa kuna upotevu mkubwa sana mapato, na hata kwenye maelezo ya mkurugenzi kama mmemsikia vizuri, yeye mwenyewe alikuja kukaa hapa kwa siku moja akaweza kukusanya shilingi, kwa siku tatu akaweza kukusanya shilingi milioni 4, lakini wenzake kwa siku tatu hizo hizo walikusanya chini ya shilingi milioni 1. Unaweza kuona hiyo difference ni kubwa sana, na ukiangalia kwa mwaka uliopita na mwaka huu hakuna low season wala high season. Kipindi chote ni kama high season. Idadi ya wageni ni kubwa sana, idadi ya magari ni kubwa sana. Lakini tumewasiliana pia na wadau wa utalii, wanalalamikia sana utaratibu wa kulipa keshi kwenye eneo hili, na wanasema wakati mwingine wanalazimishwa kulipa keshi badala ya kulipa online, kiasi ambacho wanadhani hizo fedha inawezekana zisifike serikalini kwa ajili ya kutoa huduma kwenye maeneo mengine.
Kwa hiyo wametuomba tukae na wilaya ya Ngorongoro na wilaya nyingine zote zilizobaki tutengeneze utaratibu wao wanataka walipie online moja kwa moja, kama wakienda kwenye geti la Ngorongoro, wakienda kwenye geti la Serengeti kwa maana ya kule TANAPA na maeneo mengine, na kama ambavyo wanafanya TAWA. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri mmeshaunda timu ya kutafuta namna ya kuaddress changamoto hii ya upotevu wa mapato kwenye eneo hili. Maelekezo ya serikali lazima tutumie POS, kwa maana vifaa hivi vya network vya kisasa, ili mwisho wa siku sasa mapato yote yanayokusanywa yaingie moja kwa moja serikalini.